Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Nia ni Maarifa katika mwendelezo wa pili wa historia ya Dr. Wilbert Andrew Kleruu. Kwa mwendelezo wa kwanza tuliishia RTD yatangaza kifo cha RC Dr. Kleruu. Watu waliokuwa wakisherehekea Krismasi maeneo mbalimbali nchini walishtuka sana baada ya RTD kutangazia umma kuhusu kifo cha RC Dr. Kleruu. Katika taarifa yake ya habari ya saa 2 usiku, majonzi yalitamalaki nchi nzima, hasa kutokana na jinsi kifo hicho kilivyotokea na kwa vile kilitokea siku ya Krismasi. Wanyalu washangilia kifo cha Dr. Kleruu. Kulikuwa na baadhi ya Wanyalu mkoani Iringa waliokuwa wakimchukia sana RC Dr. Kleruu kana na aina yake ya utendaji kazi. Hivyo usiku huo walipata taarifa ya kifo chake na walianza kununua makreti ya bia kwenye mabaa mbalimbali, na wengine wakiwa eneo la Mlandege walinunua ulanzi na kuanza kunywa kwa kushangilia wazi wazi kifo hicho kwa maneno ya shombo, huku wakimwaga ofa za bure hata kwa wapita njia. Kwa hakika ilikuwa ni hali ya kustaajabisha na kushangaza na kusikitisha sana kwa wengi. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kushuhudia mwanadamu akishangilia kifo cha mwanadamu mwenzake kwa bashasha kiasi hicho. Hali hiyo ilikuja kutokea tena baada ya kifo cha Rais Juvenal Habyarimana wa Rwanda hii mnamo Aprili 6 mwaka wa 1994. Wanyarwanda 10 waliokuwa wakiishi Mwanza walishangilia mno na kutoa ofa kedekede za bia kwenye baa walimokuwamo. Watu hao walikamatwa, lakini DPP marehemu Kulwa Sato Masaba akawafutia kesi nole prosec kwa maelezo kuwa hilo si kosa la jinai. Kamata kamata ilitinga Iringa kufuatia kadhia hiyo ya kushangilia kifo cha RC Dr. Kleruu. Kufumba na kufumbua kamata kamata ya kufa mtu ililindima usiku huo huo mjini Iringa na kuwakumba watu wengi wakiwemo watu maarufu enzi hizo mkoani humo kama vile Saidi Mohamed, Ibrahim Khalil, Pesa Mbili, Musal. Waliokamatwa walipelekwa maeneo tofauti nchini, mfano walipelekwa Mwanza, Shinyanga na Zanzibar, huku ndugu zao wakiwa hawajui walikopelekwa. Sintofahamu hiyo ilipelekea kiza kinene na ndugu hao kukumbwa na simanzi na sonono kubwa. Bwana Mwamwindi alipelekwa gereza la Isanga Dodoma, huko nyumba zake Isimani na Iringa mjini zikilindwa kwa masaa 24 na polisi. Bwana Amani Mwamwindi anatujuza zaidi kuhusu kimwemue hicho. Ulikuja mtikisiko mkubwa, wazee wengi maarufu Iringa na wakulima wenzie mzee kule Isimani walisombwa na vyombo vya usalama. Nyumba na baadhi ya mali walikamatwa zikachukuliwa na hazikurudishwa, tendo kilichopelekea mzee Pesa Mbili kuwa mtu wa huzuni na akawa kwa miaka mingi baadaye akiongea mwenyewe barabarani kama mtu aliyedata. Wanyalu walichanga dola 2500 kumtafutia Bwana Mwamwindi wakili bora na aliye vizuri kutoka nje. Baada ya kuona mwenzao Mwamwindi amekamatwa, wakulima matajiri wa Isimani waliamua kumtafutia wakili bora na mzuri zaidi, lakini juhudi za kumpata wakili wa hapa nchini ziligonga mwamba kutokana na figisu figisu. Hivyo wakachanga dola 2500 kwa ajili ya kumtafutia wakili toka nje ya nchi ili aje kumtetea. Wahenga walionena serikali na mkono mrefu na siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Hawakukosea kabisa msemo huu. Wakati juhudi hizo zinapamba moto, walioshiriki kwenye mchango huo nao walidakwa na kusekwa Lupango. Mtoto wa Mwamwindi ametembelea baba yake Lupango. Baada ya kamata kamata iliyotamalaki Iringa ilipelekea kutokea kwa uhasama mkubwa kati ya ndugu wa Bwana Mwamwindi na ndugu wa watu waliokamatwa kwenye patupatu hiyo, kwani walidai tatizo hilo lilisababishwa na Bwana Mwamwindi. Hivyo mwanaye Amani akiwa kijana mwenye umri wa miaka 21 tu akaomba kibali cha DC wa Iringa na akaweza kwenda kumwona baba yake gerezani na akamhabarisha yote yaliyokuwa yanajiri uraiani. Bwana Mwamwindi alihuzunika sana. Mwisho Bwana Mwamwindi kabidi amwandikie barua Rais Nyerere. Bwana Mwamwindi alivyoamua kumwandikia barua Rais Nyerere na kumweleza ni yeye ndiye aliyemuua RC Dr. Kleruu, hivyo ni vyema wengine waachiwe huru kwani hawahusiki kwa namna yoyote na kifo hicho.
Rais Nyerere haamuru waliotiwa ndani waachiwe mara moja. Rais Julius Kambarage Nyerere siku chache tu baada ya kupokea ombi la Bwana Mwamwindi aliamua kuachia kwa watu wote waliokamatwa kwenye msara huo. Amri hiyo ikatekelezwa mara moja. Hata hivyo, baada tu ya kuachiwa, baadhi yao waliamua kuhama kabisa eneo la Isimani na kuhamia vijiji vingine, huku wengine wakihamia mikoa mingine, kwani waliona ishakuwa nuksi, kwani Togwa ilishaingia nzi na nzi alishaleta kichefuchefu. Kesi ya Bwana Mwamwindi yaanza kulindima mahakamani. Upelelezi wa kesi hii ulifanywa kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, yani ilifanywa kwa spidi kali na spidi ambayo hata inashindwa kuelezeka. Maana yake ushahidi wote ulikuwa umeshapatikana na Bwana Mwamwindi akafikishwa mahakamani, Mahakama Kuu mjini Iringa, akikabiliwa na kesi ya mada chini ya kifungu cha sheria namba 196 cha kanuni za adhabu sura ya 16. Wananchi lukuki na wengi zaidi walikuwa wakijitokeza kufuatilia kesi hiyo ya aina yake kila siku. Kesi hiyo ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Gabriel Chike Onyiuke wa Nigeria, ambaye alikuwepo nchini toka mwaka wa 1970 hadi mwaka wa 1973. Bwana Mwamwindi apelekwa kortini kama mfalme. Kutokana na unyeti wa kesi yake, Bwana Mwamwindi alikuwa akipelekwa kortini na msafara mkubwa wa magari na ulinzi mkali, huku wananchi lukuki wakijipanga barabarani kumwona Mnyalu huyo ambaye alionekana kama mfalme au kama mtetezi wa Wanyalu. Kwa hakika Bwana Mwamwindi alionekana kama mfalme, na siku zote za kesi yake mji ulikuwa ukisimama na kuzizima. DPP Samata aendesha kesi. Kutokana na unyeti wa kesi hii, aliyekuwa Director of Public Prosecution DPP wa wakati huo Barnaba A. Samata ndiye aliyekuwa akiendesha kesi hii yeye mwenyewe na si wasaidizi wake. RPC Iringa atoa ushahidi pande wa Bwana Mwamwindi. Moja ya matukio ya kuvutia kwenye kesi hii ilikuwa pale RPC wa Iringa Abubakar Hassani alipotoa ushahidi kwa upande wa mashtaka. RPC huyo alieleza kuwa siku ya tukio hakutaarifiwa kuwa RC Dr. Kleruu alikuwa na safari ya Isimani, ndio maana kumpa polisi eskoti, na hakuwa na taarifa yoyote kuwa marehemu RC Dr. Kleruu angeenda Isimani siku hiyo. Kigogo wa polisi aielezea korti Wanyalu sio watu wa mchezo mchezo. Bwana Khan Lord Regional CID Officer alitoa ushahidi kama shahidi wa 18 wa serikali na pia kama shahidi wa 4 wa utetezi. Katika ushahidi wake alieleza mahakama kuwa amefanya kazi kwa miaka mingi maeneo mengi nchini kama vile kwa Wachaga, Wamasai, wa Bondei na Wadigo. Alieleza kuwa alibaini kuwa Wanyalu ni watu wa tofauti sana, yani ni kabila ambalo hawataki masiala na wanaga simile, na hauwezi kubaki salama hasa ukiwatukania ndugu zao ambao ni marehemu. Maelezo hayo pia yaliungwa mkono na RPC Abubakar Hassani alieleza kuwa kwa uzoefu wake wa miaka 22 alibaini Mnyalu ni mtu wa pekee na si wa kumchezea ovyo ovyo, kwani Wanyalu wako tofauti na makabila mengine yote ya Tanzania. Bwana Mwamwindi ajitetea. Utetezi wa Bwana Mwamwindi katika kesi hiyo ulikuwa wa aina mbili. Kwanza, alidai kuwa yeye huwa mara nyingi anakuwa na mawenge waluwalu, yani insane. Mama yake Bi Zula Feluz alitinga mahakamani kama shahidi na akatoa ushahidi kuthibitisha kuwa mwaka wa 1958 ndipo mwanaye huyo alipoanza kupata hayo mawenge ambayo hujirudiarudia. Pili, Bwana Mwamwindi alidai kuwa alikuwa provoke, kasirishwa na maneno ya shombo yaliyotamkwa kwa kejeli na marehemu RC Dr. Kleruu siku ya tukio. DPP adai Bwana Mwamwindi aliua kwa kukusudia. DPP alileta mashahidi ili kuthibitisha kuwa Bwana Mwamwindi aliua kwa kukusudia, pamoja na mmoja wa mashahidi wake alikuwa Dr. Pendaeli, ambaye alieleza kuwa ingawa ni kweli Bwana Mwamwindi aliwahi kupata mawenge, lakini wakati akifanya mauaji hayo akili yake ilikuwa iko vizuri na hakuwa na chembe hata moja ya mawenge. Washauri wa mahakama watofautiana. Katika kesi za mada ni lazima kuwe na washauri ambao husikiliza kesi na mwisho humpatia jaji maoni yao. Jaji ni lazima ayasikilize maoni hayo, lakini halazimiki kuyakubali. Katika kesi ya Mwamwindi kulikuwa na mashahidi wanne, wawili kati yao walisema Mwamwindi hakuwa na hatia ya kosa aliloshtakiwa na wawili walitoa maoni kuwa alikuwa na hatia. Hukumu yasubiriwa kwa hamu sana. Baada ya Pilato, Jaji Gabriel Onyiuke Kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili pamoja na maoni ya mashahidi. Kapanga Jumatatu ya Oktoba 2 mwaka wa 1972 kuwa siku ya hukumu. Kitahanani kikubwa kikaikumba nchi nzima, hususani mji wa Iringa. Maofisini, virabuni, vijiweni, mashuleni, wananchi wakawa wakitabiri hukumu itakuwaje, ambapo kila mmoja alibashiri jinsi alivyoona yeye ni sahihi. Jaji Onyiuke amnyonga Bwana Mwamwindi. Siku tulivu ya Jumatatu Oktoba 2 mwaka wa 1972, Mahakama Kuu mjini Iringa ilifurika hadi pomoni kuanzia saa 12 asubuhi, na viunga vya mahakama hivyo vilijaa wanyarukolo wengi waliotaka kushuhudia yaliyokuwa yakijiri. Mheshimiwa Jaji Onyiuke alimtia hatiani Bwana Mwamwindi kwa kosa la mauaji ya kukusudia na akaamuru anyongwe hadi afe. Mheshimiwa Jaji aliona kwamba kitendo cha Bwana Mwamwindi kwenda hadi nyumbani chukua bunduki kiliakisi dhamira ovu, hivyo alifanya kitendo hicho kwa kukusudia. Bwana Mwamwindi anyongwa fasta fasta. Kesi hii ilichukua takribani miezi 10 tu kwa upelelezi kukamilika, ushahidi kutolewa na hukumu kusomwa, na mwisho wa siku Bwana Mwamwindi kunyongwa. Yaani ni kesi ambayo ilivunja rekodi, haijawahi kutokea. Ilianza Disemba mwaka wa 1971 na Oktoba mwaka wa 1972 kesi ikawa imefungwa. Rais Julius Kambarage Nyerere mara tu baada ya hukumu hiyo alitia saini mara moja hati ya kunyongwa kwa Bwana Saidi Mwamwindi. Bwana Mwamwindi alinyongwa hata kabla kesi yake kusikilizwa na mahakama ya rufaa kama ilivyo kawaida, na hivyo huo ndio ukawa ndio mwisho wa maisha yake hapa duniani. Rais Nyerere alihofia RC wangevunjika mioyo, ndo maana alipitisha saini mapema kabla ya rufaa haijawekwa. Moja ya sababu kubwa zilizopelekea Rais Nyerere kuchukua hatua uamuzi huo wa kutia saini hati hiyo haraka ni kuogopa RC wangevunjika mioyo baada ya kuona mwenzao akiuawa kinyama. Rais Nyerere alidhinisha kunyongwa watu wangapi wakati wa utawala wake? Kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha Presidential Affairs Act Cap 9, mtu aliyehukumiwa na mahakama kunyongwa hawezi kunyongwa hadi rais wa nchi aidhinishe kwa kusainisha hati maalum baada ya kupokea ushauri wa kamati maalum. Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuidhinisha mtu yeyote anyongwe akiwa madarakani hadi alipong'atuka Novemba 15 mwaka wa 1985. Wapo waliodai kuwa baba wa taifa aliidhinisha watu 1000 wanyongwe, wapo waliodai aliidhinisha watu 100, wapo waliodai aliidhinisha watu wawili, na pia wapo waliodai kuwa hakuwahi kuidhinisha mtu hata mmoja kunyongwa. Kitendawili hiki kilipatiwa jibu mujalab lililotolewa bungeni Januari 30 mwaka wa 2008, ambapo Mheshimiwa Mathias Chikawe aliyekuwa naibu waziri wa sheria na katiba alilijuza bunge. Mheshimiwa Spika, toka nchi yetu ipate uhuru, jumla ya watu 82 tu wamenyongwa kuanzia awamu ya kwanza. Kati ya watu hao 10 walinyongwa wakati wa awamu ya kwanza na 72 wakati wa awamu ya pili. Hakuna mtu aliyenyongwa kwenye awamu ya tatu na ya nne. Aidha, Mheshimiwa Hamis Kagasheki alipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani alitoa jibu bungeni Oktoba 31 mwaka 2008 ambalo alikotofautiana sana na la Mheshimiwa Chikawe. Mheshimiwa Naibu Spika, amri ya kutekeleza adhabu ya kifo kwa mara ya mwisho ilitolewa mwaka wa 1994 ukimwacha Saidi Mwamwindi. Mtu mwingine maarufu ambaye ni mmoja wa watu 10 ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliidhinisha wanyongwe ni Mhindi mmoja ambaye alikuwa akiua wake zake kwa kupindua gari ili alipwe bima. Suala la maraisi wa hivi karibuni kutotekeleza adhabu ya kunyongwa pia limeelezwa na Bwana Sijali Kojo, mfungwa aliyeachiliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Disemba 9 mwaka wa 2021, ambaye alihukumiwa kunyongwa takribani miongo mitatu iliyopita. Aliojiwa na Zamaradi TV alinena, wapo washtakiwa wengi walihukumiwa kunyongwa nikiwemo mimi, ingawa mimi mwaka 99 nilibahatishwa kubadilishwa adhabu kutoka kunyongwa na kuwa kifungo cha maisha. Sijawahi kuona mtu yeyote akinyongwa. Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliongoza nchi toka mwaka wa 1995 hadi mwaka wa 2005 ndiye aliyekuwa rais wa kwanza Tanzania kutonyonga mtu yeyote baada ya Mheshimiwa Mkapa Marais wengine nao walimuiga, kwani nao hawakumnyonga mtu yoyote hadi hivi leo tunavyoongea. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza jinsi adhabu hii ya kunyongwa inavyotekelezwa. Mnamo mwaka wa 1984 waliajiriwa watu wawili kufanya kazi ya kunyonga nchi nzima. Mmoja wa nyonganyonga hao, jina limehifadhiwa kapuni, aliyestaafu mwaka wa 2006, alieleza kinagaubaga kinachojiri kwenye shughuli hiyo pevu alipoongea na baadhi ya vyombo vya habari. Nimefanya kazi hii ya kunyonga kwa miaka 22. Hakuna bingwa wa kunyonga nchini kama mimi. Tulikuwa wawili tu na tuliajiriwa mwaka 1984. Siku ya kwanza kunyonga nilipata shida sana na sikuweza kulala. Niliweweseka sana na nikapiga kelele hadi mke wangu akaamka. Niliona wale niliowanyonga wananikimbiza na mashoka. Baadaye nikazoea. Kabla ya kunyonga, viongozi wa dini huja kuwaongoza kwa sala ya toba. Usiku kabla ya kunyonga tulikuwa tunapewa bia, mimi nikipendelea Safari Lager. Tulikuwa tukipewa kreti zima. Bia zilitupa ujasiri, kwani tulikuwa tukigida hadi asubuhi. Kitanzi ni kamba inayoning'inizwa ambapo muhusika hufungwa kitambaa cheusi usoni. Mimi naingiza kitanzi shingoni na ubao unakuwa umeegeshwa, na kazi yangu ni kufyatua kitufe mfano wa gia ya gari. Kikifyatuka umfanya mtu huyo kuning'inia, na hapo kitanzi umkaba, nikihakikisha amekufa naondoka. Askari wanakuja na kuondoa maiti na kwenda kuizika kwa msaada wa wafungwa wachache. Nduguze huwa waruhusiwi. Baada ya hapo nashtakiwa mahakamani, tunakuwa peke yetu. Kwa mauaji najitetea, ni utaratibu tu wa kisheria, kwani sichukuliwi hatua yoyote, bali naendelea na kazi. Familia ya Kleruu yarejea Kilimanjaro. Marehemu Dr. Kleruu aliacha mke na watoto wanne, Eva, Endu, Carmen na Edwin. Baada ya kifo hicho, familia ya marehemu Dr. Kleruu ilirejea nyumbani Kilimanjaro. Serikali iliwasomesha watoto wa Dr. Kleruu Mamtoni. Rais Julius Kambarage Nyerere alihuzunishwa sana na mauaji ya RC Dr. Kleruu, hivyo alisaidia wanawe kusoma Bulgaria na Urusi. Viongozi wengine nao walikuwa karibu sana na mjane na watoto hao, mfano Abeid Karume, Aboud Jumbe, Rashidi Kawawa na Getruda Mongella. Mzee wa itikadi alikuwa kombani moja ya Danger Koi huko Mafinga JKT na Bwana Edwin aliyekuwa kijana nadhifu na msomi wa hali ya juu. Rais Nyerere aliteua RC mpya. Baada ya kuuawa kwa RC Dr. Kleruu, Rais Nyerere alimteua Mohamed Kissock kuwa RC mpya wa Iringa. Mbaraka Mwinshehe alimtungia wimbo Dr. Kleruu, alimtungia wimbo Mujalabu uliovuma sana enzi hizo, Dr. Kleruu shujaa wa mapinduzi. Maandamano kulaani mauaji Dr. Kleruu yalisambaratika. Wanafunzi wa chuo cha ualimu Iringa walifanya maandamano ya kulaani mauaji ya mjamaa Dr. Kleruu. Hata hivyo, maandamano hayo yalisambaratika baada ya Wanyalu kutaka kuwafurumusha na mawe na nyengo na wanafunzi hao wa ualimu. Hivyo kila mmoja akachukua 50 zake kwa kasi ya ajabu, ambapo ilikuwa ni patashika. Kila mmoja alikuwa na maoni yake kuhusu tukio la mauaji ya Dr. Kleruu. Joseph Liata aliyekuwa naibu meya wa Iringa mjini karibuni ametanabaisha maoni yake. Dr. Kleruu alitaka wakulima wafuate anayotaka yeye. Hakutaka kujipa fursa ya kujifunza mila na desturi za Wahehe, kwa sababu angelijua asingeenda shambani kwa mkulima peke yake. Kulikuwa na kila sababu ya kuwashirikisha wananchi. Ukiwa kiongozi, jifunze, usijifanye mtwana na kujiona wewe ni zaidi ya unaowaongoza. Binti wa kwanza wa Dr. Kleruu, Bi Eva, ambaye sasa ana umri wa miaka 60, naye ametoa yake ya moyoni. Baba alikuwa muumini wa siasa za ujamaa, aliyasimamia sera za ujamaa serikalini. Alikuwa anahimiza vijiji vya ujamaa ili wananchi washiriki pamoja kwenye kilimo cha kufa na kupona. Baba alikuwa akifuatilia kwa kina maagizo ya Rais Nyerere. Hiki ndicho kilichosababisha kuuawa, akiamini alichosimamia kilikuwa sahihi. Serikali haikutaka ukiritimba wa ubepari wa mtu mmoja kumiliki eneo kubwa, jambo ambalo watu wasiopenda maendeleo hawakulipenda. Maalasi waikwepa nyumba ya Dr. Kleruu. Kutokana na jinsi Dr. Kleruu alivyoaga dunia, nyumba yake ilisusiwa na maalasi wengine waliomfuata kwa kuwa wanaogopa kutokewa na Saidi Mwamwindi usiku akiwakimbiza kwa bunduki. Nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni ikulu ndogo iliyojengwa na Mjerumani mwaka wa 1906 sasa ni gofu lililozingirwa na majani marefu. Familia ya Dr. Kleruu na Bwana Mwamwindi Zamaliza tofauti zao. Mwezi Machi mwaka wa 2014, Bi Eva mwenye umri wa miaka 60, mtoto wa kwanza wa Dr. Kleruu, na Bwana Amani Mwamwindi mwenye umri wa miaka 67, mtoto wa kwanza wa Mwamwindi, walikutana kwa ajili ya maridhiano. Wawili hao walipiga picha kwa bashasha katika ofisi ya Bwana Amani, mstahiki meya wa Iringa mjini, yaliyofikiwa maridhiano hayo. Bi Eva huku akibubujikwa na machozi alinena, tukio la mauaji ya mwaka 1971 lilifanya familia iogope kuja Iringa. Hata hivyo niliweka nadhiri ya kufika kuona mahali baba yangu alipouliwa. Hatimaye leo nimefika na pia nimeonana na Amani mtoto wa Mwamwindi na tumefanya maridhiano. Naye Meya Amani aliitikia. Ninayo furaha kukutana na dada yangu Eva na kuondoa tofauti zetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Chuo cha ualimu chapewa jina la Dr. Kleruu ili kukumbuka na kuenzi mchango wa Dr. RC Kleruu. Chuo cha ualimu mkoani Iringa kilipewa jina lake Dr. Kleruu Teachers Training College. Mnara wa Dr. Kleruu wajengwa mji wa Bwana Mwamwindi ambako alipigwa risasi. Mnara wa kumbukumbu ya mauaji wa RC Dr. Kleruu ulijengwa kwenye mji wa Bwana Mwamwindi, sehemu ambayo RC huyo alimiminiwa risasi, ikiwa ni ukumbusho wa tukio hilo la kihistoria. Na mwisho kabisa ni miaka 50 toka Mnyarukolo Muhehe Saidi Abdalla Siulanga Mwamwindi amuue kwa risasi RC Dr. Wilbert Andrew Kleruu siku ya Jumamosi Disemba 25 mnamo mwaka 1971. Hili ni tukio la kihistoria, tena historia ya aina yake kwa Wahehe, ambalo lina mafunzo kede kede. Ni vyema sote tukajifunza katika hii historia ya Dr. Kleruu na Bwana Saidi Mwamwindi. Nadhani tuna mengi ya kujifunza katika hii historia, tuna mengi ya kuyaangazia katika hii historia. Hii ni Nia Maarifa na msimuliaji wako Johnson John Bosco, Anko Baba.